Malaria, kwa nini watu waendelea kuugua malaria? Kwa nini? Tuna dhambi gani sisi kanda ya Ziwa? Tuna dhambi gani? Kigoma malaria prevalence ilikuwa 24. Geita hapa mlikuwa na 10 na ngapi? 13, 14. Tabora walikuwa karibu na 11. Mwanza walikuwa wameshuka, lakini kuna hotspot kama Ukerewe walikuwa na zaidi. Kwa Geita malaria iko juu. Lindi iko juu. Mtwara iko juu. Ruvuma iko juu. Sasa naomba tu nianze kwa kutoa maelekezo. Malaria, mkurugenzi, tangu uzaliwe, sijajua umetoka Mbeya, lakini sijajua umetoka wilaya gani, lakini malaria tulikuwa nayo tangu zamani. Naomba mkurugenzi amesema prevalence ya malaria ngapi?
33 kwa wagonjwa wa TB.
33 kwa wagonjwa wa OPD na ni positive. Kwa mkurugenzi, wagonjwa wote wanaokuja OPD asilimia 33 wakipimwa wana malaria. Sasa tunaanza na bomu kubwa kwanza, ulitengue isiue wengi. Kwa RMO hili la kwa nini mkoa wa Geita uendelee kuwa na malaria kubwa? Kwa nini wananchi wa Geita wasitumie muda mwingi kufanya shughuli zao wakati malaria inazuilika? Dawa za kutibu malaria zipo, vipimo vya malaria vipo, na mbinu za kujikinga na malaria tunazijua. Sasa hili ni vizuri mkaliandalia mpango mkakati. Kaeni kama wadau, mliandalie action plan, ni nini kifanyike. Lakini pia katika mkoa huu wa Geita, halmashauri hii ya Chato, kuna maeneo yana malaria zaidi, ameyataja dadangu pale. Sasa yale lazima mfike kule kama wataalamu, mnakaa na wananchi meza, mshuke kwenye viti vyenu, myache magari yenu, mkakae nao. Kaeni tu vizuri, chukueni hata maji ya kunywa, mkakae nao. Bajeti yenu ya malaria, una haja vitu vingi vikubwa. Kaa na jamii pamoja, jadilini, waambieni kijiji chenu hiki, katika wagonjwa hawa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji tumegundua hivi. Kwa hiyo ina maana takwimu hizi mlizonazo zipelekeni kwa wananchi. Narudia tena, mnaenda kuandaa, hivyo ndivyo tunaweza kuipiga malaria, sio kwa chandarua, sio kwa kunyunyizia dawa. Malaria inapigwa kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe kuchukua hatua dhidi ya mbu, tunaita wadudu dhurifu, mbu. Lakini pia wale wenye malaria wapate tiba sahihi ili malaria iwe cleared. Hata kama mbu amebaki, basi akimuuma anyonye tu damu, lakini asipeleke kidudu cha malaria. Lakini la pili, mkurugenzi, mganga mkuu wa mkoa, swala la malaria tunataka mbu kwanza, tupambane na mbu akingali bado kiluilui, ili tukimpiga akiwa kiluilui, tukimkosa akawa mzima, tupambane naye huku anaruka, kile kimbu hakiwezi kutushinda. Mkurugenzi, ni swala la kuwashirikisha wananchi. Kwa kaeni mtumie takwimu kufanya maamuzi. Kama hamtakuja na mpango mkakati, ukija na yote yatakushinda. Semeni mwaka huu tunadili na vitu vitano, kwamba 5 bullets I want to take kick off, alafu angalieni impact kwenye health. Sasa kama asilimia 33 mkurugenzi wanakuja hospitali wana malaria, ina maana hawa 33 tukiwakinga na malaria, idadi ya wagonjwa wa OPD itapungua kwa asilimia 33.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.